Ndugu katika imani, yaqulu Allahu jalla wa ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Kabla sijaeleza hii aya, nitoe mfano wa pili katika shubha. Sio katika familia zetu, dada zetu, wake zetu waliotoka majumbani wakawacha nyumba zao, wakawacha kulea watoto wao, wakawacha kusimama katika majukumu ambayo walisimama wake wema wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliosimama wakati wa zama za ufukara, wakati wa zama za hali ngumu ya kimaisha, lakini wakabaki katika nyumba zao wakitekeleza kauli ya Allah, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Allah anawaamrisha waumini waliotakasa nafsi zao kuwa wanawake waumini wanatakikana wabaki watulizane katika majumba yao na wala wasitoke kama wanavyotoka wanawake katika zama za jahiliya ya kwanza. Zama za jahiliya wanawake walikuwa wakitoka mutabarrijati, wakitoka ilhali wakiwa wachafu. Sio sisi tumewatoa watoto zetu, mabinti zetu ndani ya majumba kwa hoja kwamba mwanamke naye ni sawa na mwanamume. Hatukuwatoa. Tayib, imekuwaje baada ya kuwatoa mabinti hao ndani ya majumba ya wazazi wao imeshabihishwa haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Asema sahabi Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu akieleza haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema kana ashaddu hayaan min al-'adhra'i fi khidriha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana haya zaidi kuliko msichana mdogo bikra ambaye yuko katika nyumba ya wazazi wake, ambaye hatoki msichana huyo, amezuiliwa, hawezi kutoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na haya mfano huo. Wanachuoni wakasema haya hiyo inapatikana kwa binti ambaye ameleleka ndani ya nyumba, hatoki isipokuwa kwa dharura. Sio sisi Waislamu kwa hoja hizo tata tulizokuwa nazo katika shubha ambayo imeingia katika nafsi zetu, tukawatoa mabinti zetu, tukawapeleka tulipowapeleka, tukawatangamanisha na wanaume, wakatangamana na wanaume, wakafanya kazi na wanaume, wakaishi na wanaume, mpaka wengine wakazoea na wao wakawa majike dume, wakaona kumbe na sisi ni sawa, tuna hawa wanaume, we can compete. Wanazungumza maneno hayo ya kizungu ili kuonyesha jambo hilo lina mkazo. Wakasema we can compete with them, tunaweza tukapambana na wao, tunaweza tukafanana na wao. They are men, we are ladies, they can, we can. Wanasema hivyo, wao ni wanaume na sisi ni wanawake, wao wanaweza na sisi tunaweza. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah.